Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Makamanda peoples.
Power.
Peoples.
Power.
Peoples.
Power.
Chadema.
Vema.
Chadema.
Mabadiliko ya kweli, uhuru wa kweli.
No hate,
no fear.
Asante sana. Niwashukuru viongozi wangu wa chama ngazi ya kata, lakini pia kwa kuwa na mwenyekiti wetu ngazi ya kata ambaye anawakilisha sasa jimbo kama katibu mwenezi wa jimbo. Tuna uongozi wa ngazi ya jimbo pia. Kwa hiyo nikushukuru mwenyekiti wetu na mwenezi ngazi ya jimbo na viongozi wengine wote, itifaki imezingatiwa. Niwashukuru makamanda, niwashukuru wanahabari, lakini pia niwashukuru Watanzania kwa ujumla. Mimi naitwa Leonard Toja Manyama, ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa kifupi tunasema Chadema, na ambaye nimejitokeza kutia nia ya kuomba ridhaa ya chama changu ili niweze kusimama kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kabla sijaanza kuzungumza chochote, nataka tu niwahakikishie Watanzania kwamba Chadema ni chama cha siasa, na niwatoe hofu ya kwamba Chadema ni chama madhubuti na ni chama makini na ni chama cha watu wenye uweledi mkubwa na uzalendo wa kweli. Na kama kuna mtu alikuwa anadhani Chadema ni chama legelege, tuombe tu kwamba watu tuingie kwenye uwanja kwa uhuru na haki, halafu tuzichape kweupe, basi na Watanzania watatuamulia. Tukienda katika mazingira hayo, ninaamini asubuhi saa 5 siku ya tarehe 25 mwezi wa 10 tutakuwa tayari tunatangaza ushindi kwa kishindo katika ngazi zote ambazo tunaenda kushindana. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Chadema ni chama makini, ni chama madhubuti, na ndiyo maana kila kukicha basi hatuishi sisi kupambana na vituko na viroja kutoka kwa wenye mamlaka. Lakini mwaka huu tunakuja kivingine, tuna uhakika wa kushinda kwa nafasi zote ambazo tunaenda kushindana. Ndugu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, leo nimejitokeza kama nilivyosema awali mbele yenu kwamba kueleza nia na kusudio langu la kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama chetu. Tayari hivi ninavyozungumza nimekwisha kuwasilisha barua yangu kwa katibu mkuu wa chama chetu kama alivyokuwa ametuelekeza. Na ninayo hofu ya Mungu ya kutosha kabisa kuliongoza taifa kwa haki. Kama mcha Mungu ninaamini katika neno la Mungu. Biblia inasema mji hutukuzwa kwa mbaraka wa mwenye haki, bali mji hupinduliwa kwa kinywa cha mwovu. Katika kitabu cha Mithali sura ya 11 mstari wa 11. Ndugu zangu wa Tanzania, ninatambua kwamba nafasi ninayoomba kuaminiwa kwayo ni nafasi kubwa. Ni nafasi nyeti kwa mustakabali wa taifa lolote duniani, kwa nchi ambazo zinatumia mfumo wa marais wenye maamuzi. Kwa hiyo ninatambua umuhimu wa nafasi hii nyeti kabisa katika kuamua hatima ya maisha yetu. Ni nafasi inayohitaji weledi mkubwa, hekima na hofu ya Mungu iliyo ndani mwa mtu ili kulisaidia taifa. Nimejipima na kujitathmini na nikaona ninazo sifa stahiki na uwezo wa kugombea, kushinda na hatimaye kuliongoza taifa letu. Endapo chama changu kitaniamini na kunipitisha na kunipa ridhaa, nina uhakika wa kushinda na kuliongoza taifa letu kwa haki.
Kwa nini niwe rais wa Tanzania? Watanzania wanaweza wakajiuliza kwa nini mimi? Msukumo wa kuwania nafasi hii muhimu umetokana na sababu kadhaa. Kwa maana kwamba yako mambo ambayo kama chama changu kitaniamini na kunipitisha na Watanzania kunichagua, nitayasimamia ili kulivusha taifa. Ninataka kuwa kiongozi na sio mtawala. Kauli mbiu yangu inasema niamini nikuvushe. Hivyo ninaomba Watanzania mniamini niwavushe iwapo chama changu kitaniamini. Nitafanya mambo mengi, lakini kwa leo nieleze machache kati ya yale nitakayoyafanya. La kwanza ni kujenga taifa lenye umoja, upendo na mshikamano. Ninataka kujenga taifa lenye umoja, upendo na mshikamano. Natambua kitu hiki hakijawahi kuwepo tangu mfumo wa vyama vingi umerejeshwa hapa nchini mwaka 1992. Tumepita kipindi kigumu cha kujenga chuki, kuhasimiana na kuwindana kama taifa. Kwa maana hiyo nitaondoa chuki iliyojaa mioyoni mwa Watanzania kwa kusababishwa na itikadi za vyama vyetu. Nataka kuondoa mitazamo ya sisi watawala na wao wapinzani, sisi wenye nacho na wao maskini. Nataka kuondoa hali ya kufurahia mabaya kwa wenzetu au hali ya kupanga njama za kudhuriana wenyewe kwa wenyewe. Ninayo dhamira ya kujenga taifa la kusaidiana fito tukijenga nyumba moja, na sio kuonyeshana ufundi wa kunyang'anyana fito tukijenga nyumba hiyo hiyo moja. Taifa hili ni letu sote, linahitaji mtu makini wa kuweza kuliunganisha. Ninao uwezo wa kuliunganisha taifa. Watanzania mniamini na chama kiniamini, nilivushe taifa. Niamini nikuvushe. Jambo la pili, nataka kujikita katika mfumo wa elimu yetu tulionayo kama taifa. Ni masikitiko yangu makubwa kwamba elimu tulionayo haiendani na ulimwengu wa sasa. Ni mfumo unaolifanya taifa kuendelea kuwa tegemezi. Kama rais, nitaufumua mfumo wa elimu na kuimarisha elimu kwa vitendo na kuondoa elimu yetu kwenye nadharia. Yaani, nataka nitoke kwenye theory based education kwenda kwenye practical based education. Vijana wetu leo wanasoma kwa ajili ya kufaulu mitihani na kishahitimu ni vitu vichache sana hubaki vichwani mwao kama maarifa. Ufundishaji nao ni ule ule unaolenga mitihani, na baadaye tunawashindanisha kwa kigezo cha maswali na majibu. Hii huwafanya vijana wetu kutegemea ajira kila wanapohitimu. Elimu ya nadharia imewafanya vijana wetu kukataliwa na mfumo kwa madai ya kupata madaraja aidha 0 au daraja la 4. Wanafunzi hao wanaokataliwa na mfumo wakienda elimu kwa vitendo kama vile mafunzo ya VETA hufanya vizuri sana na kujipatia ajira binafsi. Mafundi gereji wengi hawajasoma katika mfumo tunaoita rasmi, lakini wana ujuzi wa kutosha na ndio wanaotengeneza magari ya watu wanaoitwa wasomi, tena na wengine ni wahandisi. Mafundi ujenzi wengi wanaojenga majumba ya watu wasomi hawana elimu ya nadharia juu ya ujenzi, lakini bado wanafanya vizuri. Kwa utafiti wangu, elimu kwa vitendo ikirasimishwa italisaidia taifa. Nitafanya hivyo. Niamini nikuvushe. Jambo la tatu, nitajikita katika bodi ya mikopo ya elimu ya juu ili kuweza kuishughulikia. Nitaiboresha bodi ya mikopo ya elimu ya juu kwanza kabisa kwa kufuta sheria kandamizi ya mwaka 2016 ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu pamoja na marekebisho yake ambao ni msumari wa moto kwa wanufaika wote wa mikopo hii. Natambua dawa ya deni ni kulipa.
Lakini kuwa na deni lenye kujengewa mazingira ya kumlemea mlipaji inakatisha tamaa hata ulipaji wenyewe. Tutaweka sheria mpya ambayo itaondoa ongezeko la 6% kila mwaka kwenye deni linalokuwa limebaki kama sheria ya sasa inavyotaka. Pia nitahakikisha tunaweka makato nafuu yasiyozidi 8% kwa mwezi badala ya 15% za sasa. Hii ni kwa sababu ninataka na kutambua kwamba wanufaika wengi wa mikopo ni wa kipato cha kawaida. Tusikopeshane kwa furaha halafu tulipane kwa karaha. Niamini ni kuvusha. Jambo la nne, nitaangalia pia maslahi ya walimu. Kati ya watumishi wa umma ambao wamekuwa kama wanatolewa kafara, basi ni walimu. Ualimu imekuwa kama vile ni kazi isiyo na heshima na inayoweza kufanywa na mtu yeyote. Nitaboresha maslahi ya walimu ili kuwapa moyo wa kufanya kazi. Pamoja na bidii na kazi kubwa wanayofanya walimu wetu, lakini naamini bado wanatumika chini ya uwezo wao kutokana na kuwa na maslahi duni. Nitaboresha sifa za kujiunga na kada ya ualimu tofauti na ilivyo sasa. Nitaimarisha jeshi la polisi kwa kuwajengea makazi bora ya kuishi, kuboresha maslahi yao ikiwa ni pamoja na motisha kwa watakaokuwa wanafanya kazi za kuhatarisha maisha yao kama vile kupambana na majambazi. Katika hili nitapiga marufuku mapato yote ya makosa ya usalama barabarani kuingia moja kwa moja serikalini. Badala yake yatakuwa mapato ya jeshi la polisi ambayo yatatumika kuboresha maslahi yao. Lakini pamoja na hayo, pia nitahakikisha hakuna tabia ya kuwabambikia raia makosa wasiostahili. Hali hii ikiboreka, naamini tutainua uchumi wetu. Watu wetu watakuwa huru kuzalisha usiku kucha kama watakuwa na uwezo wa kufanya hivyo bila kuogopa majambazi, kwa kuwa polisi wetu watakuwa wakifanya kazi kwa juhudi na weledi, wakijua kuwa maslahi yao ni bora. Siridhishwi kabisa na utendaji kazi wa sekta nzima ya utalii. Aidha, siridhishwi na namna tunavyojitangaza katika sekta ya utalii kama taifa. Udanganyifu wa mataifa jirani kwamba mlima Kilimanjaro uko kwao ni matokeo ya utendaji mbovu katika sekta ya utalii. Nitalishughulikia jambo hilo kwa weledi mkubwa ili kuimarisha mapato ya utalii na kulinda vivutio vyetu. Tunakosa mapato mengi. Kwa mujibu wa takwimu za shirika wa Baraza la Safari za Utalii za Dunia au World Travel and Tourism Council WTTC, utalii wa bara la Afrika ulikuwa kwa kiwango cha wastani wa 5.6% kwa mwaka 2018 kulinganisha na makadirio ya dunia ya wastani wa 3.9%. Hii inaonyesha kwamba utalii wa bara la Afrika unakuwa kwa kasi kubwa. Sasa kutofaidi utalii, shida yetu ni sisi wenyewe. Hii inaonyesha kwamba utalii wa bara la Afrika pia unakuwa kwa kasi kubwa kama nilivyosema, lakini kwa mujibu wa shirika la utalii la Umoja wa Mataifa, United Nations World Tourism Organization, Afrika ilipata watalii milioni 67 mwaka 2018. Nchi iliyoongoza kwa Afrika ni Morocco iliyopata watalii milioni 12.3, ikifuatiwa na Misri yenye milioni 11.3. Katika watalii hao milioni 67 walioingia bara la Afrika mwaka 2018, Tanzania tuliambulia watalii milioni 1.5 tu. Hili halikubaliki kulingana na vivutio vya utalii tulivyo navyo. Nitaiboresha sekta ya utalii kukuza mapato ya ndani na uchumi wa taifa letu. Niamini nikuvushe. Ndugu wa Tanzania, jambo la 12 ambalo nitajikita kuliboresha ni sekta ya uvuvi, mifugo na kilimo. Kwangu mimi sekta hii ni muhimu sana, au sekta hizi ni muhimu sana kwa taifa na ndizo zinaajiri Watanzania wengi wa kipato cha chini.
Nitaboresha sekta ya uvuvi kwa kuwa kama taifa tunapoteza sana. Kwanza nitaimarisha ulinzi kwa wavuvi wetu wadogo wadogo ambao wengine wamekuwa wakivamiwa na majambazi katika sehemu zao za uvuvi. Lakini pia nitaimarisha soko la mazao yote ya samaki ili kuinua uvuvi, kuinua uchumi wa wavuvi. Nitaweka mazingira rafiki ya mikopo kwa zana za uvuvi, kuwawezesha wavuvi wadogo wadogo kuvua kwa ubora na kwa mfumo wa kisasa. Pili, nitaboresha sana sekta ya kilimo, sekta ya mifugo sana sana. Nalenga kujenga kiwanda kikubwa cha nyama kinachoweza kuihudumia Afrika Mashariki, kwa sababu sisi tunaongoza kwa kuwa na mifugo mingi katika ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki. Tanzania wenzangu, nitaweka mkakati maalum kwa ajili ya kuwawezesha vijana wetu kuboresha, kufanya majaribio katika nchi za nje katika michezo mbalimbali. Hii itakuwa kampeni ya nchi nzima. Nataka Watanzania wafahamu, nataka Watanzania wenzangu mfahamu jambo hili kwamba kila Mtanzania ni Watanzania. Yaani palipo na mafanikio ya mmoja wetu ni mafanikio yetu sote kama taifa. Wenzetu wako hivyo. Nitaondoa ubinafsi na ukiritimba uliopo katika sekta ya michezo nchini ili kuwawezesha vijana wengi kupata fursa ya kucheza nje ya nchi na hatimaye kujiongezea kipato, lakini pia kulitangaza taifa na kuwaboresha maslahi ya vijana wetu. Jambo la 17, nitajikita katika kuboresha maadili ya taifa. Taifa letu linakabiliwa pia na changamoto ya maadili, sio kwa vijana tu, bali hata watu wazima. Hii inasababisha taifa kutembea kwenye laana ya Mungu kwa sababu ya dhambi. Nitapiga marufuku kabisa kabisa mavazi ya nusu uchi, shughuli za uchangudoa na ushoga ambazo zinafanyika japo sio rasmi, lugha za matusi hadharani pamoja na uchafu mwingine. Nataka kulirejesha taifa katika baraka za Mungu na sio kufungamana na misingi ya kuzimu. Kuwa na taifa lenye hofu ya Mungu ili tuweze kubarikiwa. Lakini jambo la 17, la 18 ambalo ndilo jambo la mwisho, nataka nijenge taifa zuri na bora katika hali ya siasa nzuri na za kuheshimiana. Kwa nitajenga taifa lenye misingi bora ya kisiasa. Nitaimarisha demokrasia ya kweli katika taifa. Taifa lenye kukosoana bila kuuana. Taifa lenye kupingana kwa hoja bila kupigana. Katika hili nitapunguza mamlaka ya rais ili kuliweka taifa katika hali ya kupatana na kuondoa matamko yenye hali ya maamrisho. Majadiliano hujenga umoja, wakati maamrisho hujenga hofu. Taifa hili ni letu sote. Hakuna wenye mamlaka zaidi kuliko wengine au wenye haki zaidi kuliko wengine. Sisi sote ni Watanzania.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.